Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
It's a beautiful day, it's a beautiful Tuesday. Tumekutana tena ndani ya Mwendokasi TV. Uko poa, uko freshi kabisa. Ni tarehe ya 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2019. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya Mwendokasi TV na karibu ujisikie uko nyumbani. Kila inapofika tarehe 6 ya mwezi wa 8, takriban ndani ya miaka 4, Diamond Platnumz amekuwa akiadhimisha siku ya kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza ambaye alimpa sifa ya kuitwa baba katika maisha ya duniani, kwa sababu tunafahamu kwamba huko nyuma alikuwa anataraji mara nyingi sana kuitwa baba, lakini wanawake ambao alikuwa akidate nao hawakuweza kumpa heshima hiyo ya kuitwa baba. Kwa mujibu wake anasema kuna wengine walikuwa wakiweza kutoa ujauzito, kuna wengine walikuwa tu hawataki kuzaa naye kulingana na maisha aliyokuwa nayo huko nyuma. Lakini ilipofika tarehe 6 ya mwezi wa 8 mwaka 2015, Zarina Hassan Zari the Boss Lady aliweza kumpatia zawadi kubwa sana ambayo anasema hatoisahau katika maisha yake mpaka anaingia kaburini, ya kuitwa baba baada ya kumzalia mtoto mzuri wa kike ambaye anakwenda kwa jina Latifa Nasib almaarufu kama Princess Tiffah, Tiffah Dangote. Bwana bwana, jamani, katoto kenyewe kazuri, karembo. Yani hapa Diamond afuge ng'ombe, afuge mambwa mengi kwa sababu mtoto mdogo tu ana mapozi hata watu wazima anatuzidi. Je, akija kuwa mtu mzima hapo sijui ndo itakuwaje? Bwana bwana, leo ni siku ya kuzaliwa kwa Latifa Nasib almaarufu kama Princess Tiffah au Tiffah Dangote. Kama ambavyo unafahamu, anaishi na mama yake Afrika Kusini, haishi Tanzania. Ni Mtanzania pure kabisa, lakini hata uraia wake umekuwa ukileta mkanganyiko baada ya Diamond Platnumz kuzungumzia baadhi ya vitu kwamba Zari amekuwa hataki mtoto wake aje Tanzania na hataki yule mtoto aonekane kama ni Mtanzania. Mara nyingi amekuwa hata na uraia ambao anatumia kule sasa hivi ni wa Afrika Kusini, lakini yeye kama baba anatambua kwamba mtoto wake ni Mtanzania pure na ni damu yake kabisa. Sasa leo ni siku yake ya kuzaliwa. Watu wengi sana wamekuwa na matarajio makubwa kuona kwamba Diamond atafanya kitu gani kikubwa kwa mtoto wake, kwa sababu miaka ya nyuma, ukitoa mwaka jana, zile birthday party mbili, birthday yake ya kwanza alipotimiza mwaka ndo tulimuona. Alikaa takriban miezi 12 hajaweza kuonyeshwa. Alikaa ndani ya mwezi, alikaa toka alipozaliwa mpaka ile 40 yake ndo akaja kuonyeshwa tukamjua. Na nakumbuka hata alipoonyeshwa tu ile katika 40 yake akaanza kupata ubalozi wa makampuni mbalimbali. Tuliona Vodacom, tukaona GSM Mall, kuna makampuni mbalimbali, kuna yale ya diaper yakawa yamempa ubalozi wa kuweza kuwa brand ambassador wao wa kutangaza bidhaa zao. Kwa hiyo baada ya pale alipofikisha mwaka mmoja alifanyiwa birthday party kubwa sana, unajua na watu wakasema Diamond anafanya kufuru, mtoto mdogo hivi mwaka mmoja anafanya party kubwa kiasi hichi. Lakini hata alipotimiza miaka 2, kwa sababu wazazi wake walikuwa bado wako pamoja hawajaachana, ilifanyika pia party kubwa tena ambayo ilifanyika kule Afrika ya Kusini alipotimiza miaka 2. Mwaka jana ambapo alikuwa anaelekea kutimiza miaka 3, kuna baadhi ya mambo ambayo yalitokea hapo katikati baada ya wazazi wake kukosana, kuweza kutengana. Kwa hiyo hata birthday party ya mwaka jana haikuweza kufanyika, ingawa matarajio ya wazazi wake walitamani kuifanya, lakini kwa sababu ambazo zilitokea kati yao haikuweza kufanyika. Sasa watu wengi wamekuwa na matarajio makubwa mwaka huu kuona ni kitu gani kitafanyika, lakini imekuwa tofauti sana kuona labda Diamond Platnumz anaweza akaenda kule Afrika Kusini kufanya party ya mtoto wake, lakini ni kitu ambacho kinaonekana hakiwezi kufanyika kabisa, mpaka kufikia muda huu bado yupo Tanzania, hajaondoka kwenda kufanya hiyo party. Lakini mbali na hilo, kuna watu ambao walikuwa wanatarajia labda hata caption za Diamond Platnumz zitakuwa ni caption fulani hivi nzito za kumwandikia mtoto maneno labda mazuri matamu, lakini imekuwa ni caption fulani ambazo ziko normal sana, za kawaida, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kama wamedoubt na kusema kwamba ina maana Diamond bado ana chuki na mtoto wake, au zile tofauti zake na Zari anaweza kaziingiza katika maisha yake, katika maisha ya mtoto wake, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kama wamesema kwamba hakiko sawa. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz ameweza kumuishi mtoto wake, lakini ni kitu ambacho watu wanaona cha kawaida sana, kwa sababu walitarajia labda utakuja mgazeti, utakuja SS fulani ndefu sana, lakini kwa Diamond Platnumz kwa mwaka huu imekuwa tofauti sana kwa vile ambavyo watu walitarajia. Kupitia Insta story ya Diamond Platnumz alianza kwa kuposti kipicha fulani hivi, afa akasema the princess was born, akaandika pale Princess Tiffah, akawa amemtagi pale mtoto wake. Alafu posti nyingine akamposti mtoto wake ana kapicha fulani mwaga kama amekaa ameasama hivi mdomo, afu kama kamekaa kinyonge hivi, alafu akaandika Princess Daddy love you, akimaanisha kwamba malkia wangu baba anakupenda, umeelewa eh? Lakini sasa kuna baadhi ya watu ambao wana comment wanasema kwamba walitarajia labda caption ya Diamond Platnumz ingekuwa ndefu, mtoto wangu mimi nakupenda, ingawa mama yako ameweka sababu zake tofauti, lakini wewe bado ni mtoto wangu, nakupenda na kuhitaji katika maisha yangu, sijui na nini. Kila mtu amekuwa na mawazo yake, lakini kwa mawazo ya Diamond Platnumz yamekuwa tofauti sana.
Tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wakidhania kwamba wao walikuwa wanataka aje labda na caption fulani nzito sana. Nakumbuka hata mwaka jana alivyomuishi mtoto wake ilikuwa tofauti na vile ambavyo watu walitarajia. Unajua, watu wengi wamekuwa wakitamani kuona zile caption za maneno sana kuliko caption za vitendo. Sasa Diamond Platnumz ni kama vile mwaka huu ameamua kwenda tofauti na matarajio ya watu wengi. Nikukumbushe tu kwamba Diamond Platnumz na Zari tofauti yao kubwa ilikuja baada ya Diamond kuzaa na Hamisa. Zari alichukia sana kiasi kikubwa, ikampelekea Zari kuweza kuachana Diamond Platnumz kwa mujibu wa Zari, ingawa kwa mujibu wa Diamond anasema yeye ndiye aliyemwacha Zari. Kwa hiyo hilo waga tumeliacha liendelee kuelea hewani kwa sababu kila mtu amekuwa akiongea kwa peke yake, na siku zote wanasema kwamba msema peke huonekana mshindi. Maybe wafanyiwa interview, huyu amekaa hapa amekaa hapa, labda ukweli utakuja kujulikana kwa sababu kila mtu amekuwa akisemea kwa upande wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo Diamond amekuwa akivizungumza sana, hasa kwa upande wa watoto wake. Zari amekuwa akimwekea uzibe sana kuweza kuzungumza na watoto wake, kuonana na watoto wake. Kama unakumbuka, alifikia hatua mpaka amemblock Diamond katika akaunti za watoto wake. Diamond haoni posti za Nillan wala haoni posti za Dylan. Hata hizi picha ambazo anakuwa anaziposti ni picha ambazo amekuwa nazo, unajua ni picha ambazo saa nyingine labda Esma anaweza kaichukua katika page ya Diamond Platnumz ya Tiffah, kwa sababu Esma na familia, yani tuseme kumtoa tu Diamond, familia nzima bado wanaona, lakini Diamond ameblokiwa. Na Zari amekiri hili kwamba amemblock Diamond Platnumz kulingana na kauli ya Diamond Platnumz alivyomwambia kwamba Mama T, ina maana bado hujanisahau, baada ya Nillan kuweza kumpostia baba yake. Yani kuna kitu fulani ambacho Nillan alikuwa anachezea simu kwa akajikuta amesend kwa DM nzima, yani watu ambao wapo katika simu ya Zari wote, unajua katika akaunti ya Nillan. Kwa hiyo kilichofanyika, Diamond akaona akajua Zari ndiye anaweza kama amefanya kile kitu cha kutuma, kumbe hakuwa Zari. Kwa mujibu wake anasema alikuwa Nillan. Kwa baada ya pale akaamua kumblock. Lakini Diamond Platnumz amesema kwamba Zari anakuwa anamfanyia kitu ili mradi kumuumiza, kwa sababu anasema wazazi wengi unakuta mkishazaa anaamua tu kukuumiza kwa mtoto wako ili uweze kurudi karibu yake, kwa sababu anasema kwamba Zari bado hajakubali kumove on, hajakubali kwamba wao wamebakia kuwa wazazi si wapenzi tena kama ambavyo Hamisa amekubali. Kwa akasema kwamba mara nyingi sana amekuwa akijaribu kuwa karibu na mtoto wake, lakini mama yake amekuwa akiweka uzibe kuwaona watoto wake. Mara ya kwanza kwenye birthday party mwaka jana alikuwa anaenda Afrika ya Kusini kwenda kufanya birthday party ya mtoto wake. Kama unakumbuka, hata kuna wale wanakamati ambao walikuwa katika ile 40 ya mtoto wa Zamaradi Mketema waliahidiwa kupelekwa, lakini kitu kikawa cha tofauti sana, hawakuweza kwenda. Na Diamond anasema alikuwa Namibia ana shoot video yake, akatarajia akitoka pale ataenda Afrika Kusini ikafanyike birthday ya mtoto wake, lakini kuna sababu ambazo zilitokea, na kwa mujibu wa Zari, sababu zile, Zari alisema kwamba Diamond alikuwa anataka warudiane kupitia birthday ya Tiffah, lakini Zari alikuwa ameshaamua kumove on, akasema kwamba ina maana birthday ya mtoto ndio tufanye turudiane? Hapana, hicho kitu hakiwezekani. Ikawa imepita hivyo, Diamond hakuweza kwenda Afrika Kusini, mambo yakawa yameishia hadharani hivyo hivyo. Kwa hiyo birthday party ya mwaka jana alivyotimiza miaka 3 haikuweza kufanyika. Lakini mbali na hilo, Diamond akawa anahitaji watoto waje Tanzania, lakini Zari anasema kwamba mara wanaenda shule, mara hakuna kuwaleta. Zari anahitaji awalete yeye mwenyewe, kitendo ambacho Diamond kiwa kinamshangaza kwa sababu tayari ameshakuwa na Tanasha, alafu Zari atakujaje huku Tanzania? Aje akae tena pale Madale au pale Mbezi awe kama nani mke wa Diamond Platnumz, Tanasha atachukuliaje? Kwa hiyo kwa upande wa Diamond ikawa kama vile ni vigumu, akamwambia basi waruhusu waje na mfanyakazi wa ndani, lakini pia tena kwa Zari ikawa mtihani. Watoto wakaja hadi hapo Uganda, Zari akataka watoto waje Tanzania, Diamond akasema sasa hivi yuko busy, hawawezi kuja Tanzania. Ikafikia wakati Diamond alikuwa na show Kenya, akatamani aende na watoto jukwaani, kitendo ambacho Zari akachukia tena. Kwa hiyo kumekuwa kama kuna mkanganyiko hivi wao watoto kuweza kuwa karibu na baba yao, lakini kwa mujibu wa Zari amesema kwamba ana muda sana Diamond hawahudumii watoto wake, ingawa Diamond anasema kila mwezi anatuma takriban kama shilingi milioni 2 za Kitanzania ili kuweza kuwahudumia wale watoto, lakini Zari kitu kama hicho alikikataa, akasema ni kitu ambacho hakipo hata kidogo. Amekuwa tu Diamond akidanganya katika mitandao, lakini ukweli ni kwamba hajui mtoto wake anakula nini, anasoma ada anaitoa wapi, inakuwaje. Vyote hivyo vipo chini ya Zari, na hata akifikia hatua ya kuuza nyumba ambayo anaishi watoto wake, anaona kama Diamond atakuwa ni mpumbavu kabisa, kwa sababu hajui yule mtoto anakula nini, anaishi vipi. Na si mtoto tu mmoja Tiffah, hata Nillan pia ambaye ni mtoto wake, ingawa kuna baadhi ya watu wanasema kwamba hafanani na Diamond hata kidogo, ni anafanana na Ivan Zedon, kwamba Zari alichepuka kwa hapo. Hilo mimi sijui na sijaja kulizungumzia hilo, lakini kitu ambacho nikuja kufahamisha kwamba watu waliokuwa matarajio yao imekuwa tofauti. Diamond Platnumz amemposti mtoto wake. Kuna wengine walikuwa wanajua labda hatomuishi, lakini tayari amemuishi mtoto wake na amesema kwamba daddy love you, anampenda sana, hata iweje ataendelea kuwa mtoto wake. Tofauti za wazazi zitaendelea kukaa pembeni, lakini inapokuja swala la watoto alisema hawezi kufanya mchezo kabisa, kwamba tutakuwa na tofauti zetu, lakini ukimzungumzia Tiffah au Nillan umezungumzia habari nyingine. Tufanye yote, ila unapokuja kwa watoto wangu lazima tekeleze majukumu kama baba kwa watoto wangu, wawe happy na maisha yao yaweze kwenda vizuri. Lakini kwa upande wa Zari amekuwa kanusha maneno hayo na kusema kwamba hana majukumu yote yale ambayo anayatekeleza kwa watoto wake. Kwa hiyo sijui tu inakuwaje, lakini kwa upande wa Zari amemuishi mtoto wake kwa namna tofauti tofauti, amekuwa akimwandikia caption za aina tofauti tofauti. Nakumbuka alianza tu kumposti posti, baadaye akaja akaandika kwamba na amefanya photoshoot Nzuri sana huyu mtoto ana vipicha fulani hivi vikonki vya kizazi, akaandika "I can't keep calm, it is Empress birthday", afu akamtagi mtoto wake pale. Nyingine akaandika "Oh darling, look at you, I mean look how you turning out, happy birthday haters", akamtagi pale mtoto wake. Lakini tukienda katika Instagram page ya mama yake na Diamond Platnumz, yeye pia aliweza kumuishi mtoto wake mjukuu wake birthday, akamposti picha za utoto kabisa, hajatumia hizi picha new. Na kama ambavyo unafahamu huyu mama na mjukuu wake na mkamwana wake pia ambaye ni Zari walikuwa ni watu ambao wana ukaribu mkubwa sana, na ilifikia wakati hata alikuwa anaenda kule, na hata hapa katikati baada ya Diamond na Zari kuachana, yeye alikuwa akimposti mjukuu wake, na hata Zari amekiri hilo, akasema mama alikuwa anatutafuta, mama alikuwa anatupigia simu, tunaongea naye, lakini kafikia muda Nasibu akamwambia kwamba mama, unapoendelea kuwasiliana na Mama T alafu mimi siwasiliani naye, nitaonekana kama wewe unajipendekeza sana, alafu mimi kama nimenani. Kwa hiyo ikaonekana kwamba Nasib alimzuia mama yake kuendelea kuwasiliana na Mama T. Mama T kafikia wakati akaa akimtafuta mama, anamwambia mama, mbona tena kila siku mimi ndo nakutafuta? Lakini mama hakuweza kumwambia ukweli, ila kwa mujibu wa mtu wa karibu na familia ya Diamond akamwambia kwamba mama amezuiwa na Nasib kuendelea kukutafuta au anakutafuta mara kwa mara, kwa sababu kama yeye baba hakutafuti na kuwaje bibi anakuwa anakutafuta kila siku, itaonekana kama anajipendekeza kwako. Lakini mama huyu mapenzi kwa mjukuu wake ni kama huwa hajifichi kabisa. Hata ukiangalia sasa hivi katika profile picture yake ya Instagram ameweka picha ya mjukuu wake. Kwa hiyo aliposti picha za utoto kabisa, hajatumia hizi mpya ambazo Zari amekuwa akiziposti. Alimposti yule mtoto afa akaandika "Happy birthday mtoto, happy birthday Simba mtoto, Princess Tiffah, roho yangu mimi, kipenzi cha mama Dangote, bibi anakutakia maisha marefu yenye baraka tele. Jua bibi anakupenda sana sana, Princess Tiffah, Princess Tiffah mwenye Latifa mjini." Akawa ameandika vile. Lakini dada ya Diamond Platnumz Queen Darleen, yeye alimposti huyu mtoto katika hizi picha mpya, alafu akaandika "My auntie Princess Tiffah", alafu akaweka vile vi-emoji vya keki vya kumuishi birthday. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha tofauti sana kwa familia hii, namna ambavyo amemuishi huyu mtoto. Kila mtu alikuwa anatarajia labda mibarua mirefu au itakuwaje, lakini kwa upande wa bibi yake amesema kwamba roho yake yeye anampenda, tambua bibi anakupenda sana. Na hata katika hizi posti zao wamekuwa wakimtagi tu mtoto, lakini hawamtagi Zari ambaye ndiye ana run account ya mtoto huyu, ila wamemtagi tu mtoto kwa sababu hata Zari ndiye ana run account, kwa hiyo ataona na hajajibu chochote kile. Je, atakuja kujibu katika posti hizo? Endapo kitatokea chochote, basi hatosita kukujuza. Lakini watu wengi walitarajia labda Diamond Platnumz atafanya kitu. Nakumbuka mwaka jana, kama ambavyo unafahamu, Tiffah na Dylan wana birthday zao zinafuatana. Unajua Dylan mwenyewe birthday yake ni mwezi huu huu wa 8. Mwaka jana watu ambapo walitarajia Diamond ataenda kwenye birthday ya Tiffah, lakini ikashindikana, ila alimfanyia party mtoto wake mdogo yule Dylan ambaye ni mtoto wa Hamisa, kitendo ambacho ni kama upande wa pili kilizidi kuumiza hivi, ingawa Zari hakuweza kuweka dhahiri ile kwamba definitely ameumia, lakini Diamond alimchukua yule mtoto ambaye alipelekwa pale Wasafi katika ofisi za Wasafi, alikuwa yuko na mama yake, wakaenda wakakata keki wakamwimbia. Alikuwa yuko na crew nzima, kina Harmonize, kina Lavalava, kina Mbosso, wakamwimbia, akakata keki, akamlisha baba yake, akamlisha mama yake, na hata kuna picha ambazo walipiga Diamond pamoja na Hamisa wakiwa pamoja katika birthday party ya mtoto wao ambayo ilifanyika pale Madale katika ofisi za Wasafi. Kwa hiyo hichi kitu ambacho kinaendelea hapa hatujui ya Dylan yenyewe itakuwaje, kwa sababu hata ukaribu siku hizi kati ya Dylan na Diamond umekuwa mkubwa sana, tofauti na huko nyuma. Tuliona hata katika ile Wasafi Festival ya mkoani Tabora alikuwa naye, lakini pia hata siku ile amezungumza na watu wake kwa njia ya video call, ambapo kaka yake Zari alimpigia akawa anaongea na kina Tiffah, alikuwa pia yuko na Dylan, ambapo alimchukua Dylan akampeleka kwenye birthday party ya mtoto wa Makonda. Kwa hiyo ukaribu umekuwa mkubwa sana, yaweza kuwa ya Tiffah ikapita hivyo kavukavu, lakini ya Dylan ikawa kubwa, akafanya party. Itakuwaje endapo itafanyika hivyo? Basi hatosita kukujuza. Endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukae kwanza kupata taarifa ambazo tunakuwa tumekuletea mara kadhaa kulingana na matukio ambayo yamekuwa kitrend sehemu mbalimbali na yale ambayo tunakuwa tukiaibua wenyewe kwa taarifa hizo. Karibu tena kwa mara nyingine, mimi naitwa Tuma, hii ni Mwendokasi TV. Usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele. Bye bye. Happy birthday to you Princess Tiffah.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.